إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hakika waliofaulu ni wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo tutazungumzia kwenye unwan utruk atharan qabla ar-rahil, acha athari nzuri kabla ya kuondoka hapa duniani. Fanya mambo ambayo utaweka athari nzuri kabla ya kufa, ili ukifa ile athari yako iwe ni thawabu za kuendea. Ndugu zangu Waislamu, katika neema kubwa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu hasa Muislamu ni kwamba ile amali ya Muislamu njema atakayoifanya huandikiwa ile amali. Ameswali Muislamu huandikiwa thawabu za swala, na kuna thawabu nyingine ataandikiwa alipotembea akakanyaga kufika msikitini, ile athari yake pia itaandikwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, inna nahnu nuhyi al-mauta, hakika sisi tutawahuisha, kuwafufua baada kwa maisha mara pili wale waliokufa. Yani tutawahuisha wanadamu, watafufuliwa warudi kwenye uhai. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, na tunaandika walioyatanguliza. Wewe umeswali, umeandikiwa umeswali. Umefanya kheri yoyote, umeandikwa umefanya. Hizo ni thawabu za ile amali uliyoifanya. Allah kwa neema yake na kutupenda na athari yake Allah anakuandikia. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tunaandika zile amali ulizozifanya, kama ni mzuri tuwaandikie thawabu, na athari ya ile amali nzuri pia ni thawabu itakuendea hata baada ya kufa. Hivyo hivyo ndugu yangu Muislamu, ikiwa umefanya amali mbaya utaandikiwa madhambi ya ile amali, vile vile athari yake utakayoacha nyuma yale madhambi yatakuendea. Ndugu yangu Muislamu, amali nzuri ambayo unaifanya athari yake itabakia miaka mingi baada ya kufa wewe. Ulijenga msikiti, wewe ukaondoka, uliswali kisha ukaondoka, miaka yote ule msikiti ukasaliwa ni athari yako, sababu ulijenga. Katika msikiti ulinunua feni, uwezo wako ni feni moja 5,000 pengine, ulinunua mic, ulifanya kitu kwenye msikiti. Wewe ukiondoka, ile athari itabakia. Kwanza watu watasema Mungu amrahamu, alikuwa mtu mzuri bwana, hata kitu fulani alifanya yeye, hata ile rangi alipiga yeye, hata kitu fulani alifanya yeye. Kwa hivyo itakuwa ni athari ambazo zitakuwa ni shahidi yako wewe. Zile athari zako ni ushahidi mbele ya watu kwamba wewe ulikuwa umefanya amali nzuri. Allah anakuandikia ile thawabu wewe ile jambo ulofanya, na wale watu wanavyotaja na zile athari za ile amali yako Vile vile unakwenda kuipata kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema baada ya kuwafufua wanadamu na tunaandika amali zao walizotanguliza na athari yake nyuma, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, na kila kitu mwanadamu hakipotei. Allah sema tumekihifadhi na kudhibiti kwenye kitabu kikubwa kizuri ambacho kiko wazi wazi kabisa, mpaka mwanadamu siku ya Kiyama atakapopewa kitabu chake, wale watu wabaya, atasema mtu mbaya, mali hadha alkitab, kina nini kitabu hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha dogo wala kubwa, kubwa wala dogo, la siri wala ghairi imeandikwa. Ndugu yangu Muislamu, wacha athari nzuri hapa duniani. Ukiondoka thawabu zako za amali umeenda nazo, vile vile na athari yake inakuendea wewe kwa thawabu. Ndugu yangu Muislamu, sababu nuzuli ya aya hii ilitokezea katika Madina kwa hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad rahimahullah katika fi musnadihi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema anna Bani Salama, kulikuwa na Bani Salama, kanu fi nahiyatin min al-Madina, walikuwa kando yani na msikiti wa Mtume, walikuwa mbali wao. Faaradu, wakataka an yantakilu qurba al-masjid, kwa kuwa wako mbali na msikiti, wakataka kuhamisha nyumba yao iwe karibu na msikiti. Fanazalat hadhihi al-aya, aya hii ikateremka kwamba naktubu ma qaddamu wa atharahum. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ya Bani Salama, diyarukum tuktabu atharukum, nyumba zenu msione mapata tabu kutoka mbali kwenda msikitini, ujue namna unavyoenda zile athari mnavyokanyaga baada ya swala kuandikiwa thawabu, athari zenu vile vile zinaandikwa, ile nyayo zile unavyoweka inaandikwa hivyo hivyo. Ukipanda gari ukasafiri masafa marefu kwenye kheri, ukafanya kazi sana ukachoka ya kheri, yote yale usione tabu, ni baada ya thawabu za ile amal na athari yake Muislam unaandikiwa. Ndugu yangu Muislam, tukiangalia tutapata kwamba tarikhi ya Uislamu imejaa mifano mengi ya watu ambao waliweka majina yao katika athari nzuri na baraka katika Waislamu kwa kila nyanja, hawakuwacha nyuma. Ndugu yangu Muislamu, kwa dakika hizi ambapo kwamba tulizo nazo, napenda kutaja amali tatu ambazo ni muhimu kwetu sisi tuzifanye. Athari yake itaenda hata ukiwa kaburini, athari yake itakuendea hata maisha na miaka iendelee. Mimi na wewe maisha yetu ni madogo hapa, ni miaka 60 ama 70, lakini unaweza kuacha athari watu waseme, na Allah anashuhudia na watu mashahidi kwamba fulani kheri ile aliifanya yeye kitabu. Tunavyozungumza, kuna sahaba Uthman bin Affan aliweka wakfu wa kisima Bi'ru Ruma. Sasa tazungumza zaidi ya miaka 1400 mpaka leo Waislamu wafaidika na maji yake. Hizi athari zinamwendea. Sasa hivi ukienda Makka na Madina kuna tende wapewa bila kununua. Ni Muislamu mmoja anaitwa Abdul Aziz Rajhi amejitolea shamba lake ni tende 200, wahujaji wakija wasinunue tende, wapewe wale bure. Hapo hapo katika wakfu yake kuna yani ameweka istithmari ya wakfu yake, wanahiji Waislamu kutoka ulimwengu 15,000 kila mwaka. Kwa hivyo yeye amekufa kitambo mpaka mkuja mtoto wake, lakini athari yake bado inamwendea. Ndugu yangu Muislamu, tuangalie kwa leo mambo matatu ambayo ni muhimu sisi tujitahidi kuyafanya, athari yake ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, ndugu yangu Muislamu, ambalo mimi na wewe yafaa tujitahidi kulifanya ni kufundisha watu elimu ya dini. Kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa elimu ya dini, asikae nayo elimu yake akawa yeye kutafutia kazi tu, ajitolee elimu ile kufundisha watu dini, kama ni watu wawili Kama ni msikitini darsa, kama ni madrasa, jitahidi elimu yako uitoe kwa watu. Unapokufa wewe mwalimu wa Qur'ani, mwalimu wa dini, uliofundisha watu fiqh ya sala, uliofundisha watu tauhid, kumjua Allah na kumpokesha, ulifundisha watu mambo ya dini ambayo wanahitajia, wewe umekufa miaka na miaka, wale wanafunzi wako uliowafundisha wao wanafaidika na wanafaidisha watu wengine. Hiyo ndio athari ambayo ya Muislamu kuweza kujitolea kama Allah amempa ilmu, kufundisha watu Qur'ani, kufundisha watu elimu yenye manufaa. Sasa utasema kwamba mimi sina elimu ya kuweza kufundisha watu, mimi si mjuzi wa kufundisha Qur'an. Unaweza kuwa wewe pia unafundisha Qur'ani bila wewe kujua zaidi. Unaweza kuwa wewe unajua kusoma kidogo peke yako, lakini unaweza kushiriki na wewe ukaambiwa ulisomesha watu Qur'an, Allah amekuruzuku umejenga majumba. Ukitoa flat moja ukasema nimeweka wakfu hii ya Qur'ani, mwalimu wa darasa afundisha Qur'ani, umesomesha Qur'ani, ili mwalimu badala apate tabu aende atafute pesa alipe kodi, umejitolea flat yako isomeshe Qur'an. Tena uwaambie na watoto, hii ni wakfu yangu, hata nikifa mshiriki uandikishe. Ni thawabu ngapi zitakuendea? Utakuwa wewe umefundisha watu Qur'an kupitia kwa kujitolea kushirikiana na yule mwalimu wa Qur'an. Vile vile yule ambaye anafundisha elimu ya dini, ukamsaidia kufundisha elimu ya dini kwa kumpa sehemu ya fundisha, pengine hali yake si nzuri, ukasema nitakusimamia majukumu yako, fundisha dini. Wa hakadha. Mambo haya ndiyo mambo muhimu ambao Waislamu nadhani hapa hatoki mtu hata mmoja, hawatabakia wanazuoni au mashehe au maasatidha. Kila Muislamu anaweza kuwa ameondoka duniani na amefundisha watu Qur'an kupitia kwa njia hii. Kila Muislamu anaweza kuwa ameondoka duniani na amefundisha watu elimu ya dini bila yeye kuwa mwalimu. Kwa hivyo hii ni athari ambayo wewe ukimsaidia yule mwalimu kwa njia hii au nyingine, afundishe watu Qur'an, afundishe watu elimu ya dini, wewe na wewe umefanya ile kazi, na ukifa thawabu zile zitakuendea kesho uko kabrini mbele ya Allah. Wewe umekufa, akaunti yako inaendelea kwa thawabu. Ndugu yangu Muislamu, hasa Allah anakujalia ilmu. Ilmu ni jambo kubwa sana alopewa Muislamu. Ikiwa umepewa ilmu, una fadhila kubwa katika jamii. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadlul alimi ala alabid ka fadli ala adnakum. Mtume asema, aliuliza kuhusu mwanachuoni mwenye elimu na mtu mwenye kuabudu sana, akasema kuambia fadhila ya mwanachuoni na yule mtu wa chini ambaye anaabudu sana ni kama fadhila yangu mimi na aliye wa chini yenu kabisa, ana ibada sana. Mfano wake ni tofauti Mtume sallallahu alaihi wasallam na mtu anayeabudu ambaye hana elimu wa chini. Kisha Mtume akasema, inna Allaha wa malaikatahu, hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake, wa ahla samawati wal ard, na walio mbinguni na ardhi katika malaika vile vile na viumbe vingine, hata namla fi juhriha, mpaka tungu aliye kwenye shimo lake, wa hata alhuta, mpaka samaki vile vile yule ambaye yuko baharini, la yusalluna, wanamwombea dua ala muallimi nasi alkhaira. Yani angalia fadhila ya mwanachuoni unayefundisha watu khairi. Wewe una fadhila kubwa mbele ya Allah katika jamii. Wewe mdudu chungu aliye kwenye shimo lake anakuombea dua, samaki baharini anatembea anamwombea yule alim ambaye anafundisha watu khairi, anamwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, ni fursa nzuri hii ambayo yafaa kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia elimu ya dini kuifanya, na ambaye hana elimu ya dini Allah amempa uwezo afanye amali hii kupitia kwa kusaidia na kushirikiana na mwalimu wa dini. Hii ni athari ambayo ukiifanya itakuendea na utasema mbele ya watu, na Allah atakuonyesha thawabu zako, fulani alisaidia na alifanya kadhaa, hii kheri inayoendelea yeye ndiye alianzisha. Ndugu yangu Muislamu, jambo la pili ambalo ni muhimu kwetu sisi katika jamii Waislamu, ambalo jambo limepewa daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili Muislamu alifanye, athari yake vile ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ad-da'wa ila Allah, kulingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la da'wa leo Limekuwa wanaofanya dawa ni watu fulani peke yao, na mbele ya jamii huonekana ni watu wa duni thamani. Daya thamani yake huonekana pale anapozungumza, akafundisha watu darasa, akatoa khutba, lakini katika jamii si mtu wa thamani sana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa thamani na daraja daia. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah sema hakuna ambaye ana daraja zaidi, ana cheo zaidi mbele ya Allah, maneno yake ni mazuri zaidi, mimman daa ila Allah, kuliko yule ambaye analingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila salihan, na yeye akafanya mazuri, wa qala innani minal muslimin, na akasema mimi ni katika Waislamu. Kwa kazi ya dawa ni kazi ya mitume, ambaye anafanya kazi ya dawa amerithi kazi ya mitume, ni kazi bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukifanya dawa mpaka ujiandae na kupambana na mitihani ya dawa. Ikiwa dawa yako itakuwa ya tauhid, ikiwa dawa yako itapinga shirki, ikiwa dawa yako ni ya kuambia Waislamu la haki na kuwakataza batili. Lakini ikiwa dawa yako ni kufurahisha watu, huna shida, utapendwa na watu wote, lakini itakuwa sio dawa sahihi. Kama wewe una ulimi mzuri, kama wewe una elimu sana kiasi watu wote wakupende wewe, angependa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alokuwa na tabia nzuri, alokuwa na ufasaha mpaka Waarabu walikubali, hakupendwa na watu wake karibu. Vipi utakuwa dai kisha watu wote wakupende? Kwa sababu wewe dawa yako unaangalia, leo niko hapa, lipi nitawafurahisha watu, lipi nikisema wataudhika, uliwache. Hujafanya dawa, ndugu yangu Muislamu. Ukifanya dawa ya kweli lazima upitie kwa mitihani ambao walipitia mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Kwa hivyo ukiwa dai ya kweli kweli, ujue una daraja kubwa, na ni kuwabainishia Waislamu ya sawa, hata kama walioambiana hawalipendi waambie na watahadharishe na la makosa, hata kama watasikia vibaya. Hiyo ndiyo dawa ya kweli. Dawa haikuja kuwafurahisha wale wasikilizaji, bali kuwarekebisha pamoja na mlinganizi kwamba hapa Allah ataka hivi na hapa Allah ameamrisha hivi. Kwa hivyo dawa ni athari kubwa kwa dai ambayo itamwendea kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tarudi pale pale, na wewe unaweza kufanya dawa. Daia atafikaje msikitini? Atoke mfano Likoni afike msikitini, lazima kuna gharama. Ukasema bila kusema, wajua huyu alitoka mbali na atafika msikiti fulani. Alhamdulillah, misikiti yetu hii Allah wajaze kheri, usimamizi mzuri. Kuna msikiti daya kufika na kwa shida, na akishakutoa khutba anabakia peke yake, hajui aanzie wapi. Ukamsaidia wewe tikiti ya kwenda pale. Wewe umetoka msikitini unakwenda kula biriani, na dai ukamfikiria huyu ametoka hapa na mwingine atakula nini. Umefanya dawa wewe. Unapochangia kwenye dawa umefanya dawa, thawabu zile ambazo kwamba atazipata yule dawa, wewe ni shariki katika yeye, yani unashirikiana na yeye na unapata ajira kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man daa ila huda, mwenye kulingania watu kwenye uongofu, kana lahu min al-ajri, atapata yeye thawabu mithlu ujuri man tabi'ahu, kama zile thawabu za watu waliomfuata. La yankusu dhalika, wala la kupewa yeye thawabu haliwapunguzii hilo, min ujurihim shay'an, wale watu waliopewa thawabu Allah atampa zao zote, na wale wale waliopewa thawabu ambao walimfuata hawapunguziwi kitu. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, la an yahdiya bika Allahu rajulan wahida khairun laka min humrin na'am. Yani wewe enda kulingania watu kwa ajili ya Allah, Allah akimwongoza mtu mmoja kupitia kwako ni bora kwako wewe kuliko ngamia mwekundu. Waarabu wakati huo wakithamini sana ngamia mwenye rangi nyekundu, na ilikuwa ni mali yenye thamani kwao mtu akiwa anamiliki ngamia mwekundu. Bwana Mtume akaonyesha ile mali mnayoithamini ambayo mnaipa thamani kubwa inashindwa kwa thawabu kwa mtu ambaye anamlingania mtu na akaongoka. Kwa ndugu yangu Muislamu, dawa ila Allah ni kazi muhimu sana, kazi ya mitume, na ni kazi mzito. Kwa hivyo dawa anaposimama kulingania, mfano leo Kuna rihla ya dawa kwenda safari Malindi, ni Lamu, ni Nairobi. Wewe huna uwezo wa kuzungumza, hujui elimu sawa sawa kuweza kuambia watu, lakini ukasema basi mimi gari kama safari, gari yangu iko hapo, umetoa gari yako. Kwa hivyo ile gari yako inavyotairi kikanyaga ni athari zako, kama nyayo zako zile. Ile tairi inapotembea mpaka Nairobi mpaka wapi, kila gari ikitembea ikinguruma mashini, tairi ikanyaga, waandikiwa athari zako wewe. Mwingine asema basi mimi sina gari lakini mafuta juu yangu, ameenda dawa vile vile. Mwingine asema basi nikienda Nairobi mchele juu yangu na chakula. Hii ni ushirikiano kwenye dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya dawa, angekuwa peke yake ilikuwa shida, masahaba wakajitolea kwa mali zao na hali zao kumsaidia. Na ndugu yangu Muislamu, wakati huu kuna haja sana ya dawa, wakati ambao Waislamu wamezungukwa na maadui ya Uislamu kama vile sinia ya chakula, watu wanavyozunguka sinia ya chakula. Kuna dharura na haja kusimama na dawa na kusimama na maduat kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ili ndugu yangu Muislamu uondoke uache athari nzuri, fanya dawa, shiriki kwenye dawa. Ndugu yangu Muislamu, jambo la tatu ambalo tutamalizia khutba yetu ni kujitolea kwa ajili ya Allah kwa sadaka. Sadaka ina athari kubwa ambayo itakuendea kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukawa umejitolea mali yako katika njia za kheri, katika kuwasaidia wale wanaohitaji, ukachimba visima, ukawa kunyesha watu maji, wajenga msikiti, ukalea mayatima. Pamoja na kwamba leo ulezi wa mayatima umekuwa ni biashara, mtu anaweka jengo lake, anaweka mayatima na wengine si mayatima, ni biashara imekuwa, na wala hakuwa kwenye Uislamu mtindo huo kulea mayatima kuwafungia bodi. Kumlea yatima, unajua hapa mtaani majengo fulani tulikuwa naye ametuacha, ana nyumba kama ni yake alhamdulillah, kama si yake kuna kodi yatakikana, kuna mtu akiwapeleka chakula, simama uwasaidie wewe kwa chakula na mahitaji yako. Huko ndio kuna yatima. Hii ndio mtindo wa Kiislamu wa kulea mayatima, si kuwafungia watoto wakae nje na wazazi wao na akraba zao. Kwa hivyo haya mambo ambayo ni mazuri ambayo athari yake itaendelea ndugu yangu Muislamu baada ya wewe kufa. Kujenga auqaf. Leo matatizo makubwa yaliyoko katika Uislamu, hatuna auqaf, tunategemea wahisani. Allah awajaze kheri wanaojitolea kusimamia misikiti na madaris na dawa. Mungu awaongezee mali zao na awabarikie na awatie kwenye mizani za hasanati za Kiyama. Lakini ni mtihani mkubwa, utapata leo madaris nyingi hazina walimu sababu hakuna mshahara. Kutembelea madaris ya hasa vijijini hakuna walimu, na si kwamba hakuna walimu wanaosomesha, mwalimu yupo ambaye atamlipa mshahara. Kwa hivyo wale ambao wanajitolea kazi hii ni kazi kubwa, lakini angalia, utapata mtu anaweza kulipa mwalimu mshahara, lakini mwenzio akasema bwana, siwezi kumlipa, kazi mbaya. Sababu hakuweka wakfu. Wakfu ni wewe una majumba yako mawili, fleti kadhaa, ukasema hii fleti moja 25,000 hii ni ya wakfu, ukaweka kwenye account. Bila shaka hakuna siku utasema kazi ni mbaya, lakini unapoangalia mahesabu ya kazi, biashara mwezi ikifanyika, basi mambo mabaya ndio utapata. Madrasa utatembelea zimefungwa, hazina walimu kwa sababu hakuna system ya wakfu. Si lazima utoe nyumba mzima wakfu Muislamu wewe. Katika kodi yako unasema 10,000 ya wakfu, ingie kwenye akaunti ya wakfu. Sasa ile kheri haisimami sana, kuna wakfu. Kwa hivyo ni jambo zuri sana la thawabu kuweka wakfu, kama nilivyosema, walivyoweka watu wema wakfu ambao miaka 1400 bado Uthman bin Affan athari zake zinaendelea, watu wanakula maji wanafaidika. Kwa hivyo na wewe ndugu yangu Muislamu, kabla hujaondoka, mimi na wewe kabla hujaondoka, angalia waacha athari gani wewe. Waondoka leo ghafla, ni kitu gani nyuma umeacha ambao thawabu za amali zimeandikwa zimeisha, lakini kuna kitu umeacha nyuma ambayo itakuendea. Jiulize mimi na wewe, kama ni watoto wako hawatafikiria kujenga msikiti wala madrasa wala sadaka, kila mmoja atasema la, nahitaji mimi nina uzito, mimi ni hivi. Fanya mwenyewe, usingoje kufanyiwa. Kama ni wako, andika na weka mashahidi. Dunia ya leo ndio hivyo. Ikiwa mtu aliweza kumfukua babake kwenye ardhi, kwenye shamba alilozikwa ili auze ardhi, watarajia utasema bwana, mkifa basi ile kidogo tolewe, hawatakutolea.
Toa mwenyewe sasa hivi, hawatofanya wa an laysa lilinsani illa ma saa, fanya mwenyewe leo, kila uwe kuna mashahidi, hii imetoka kwa ajili ya Allah. Lakini ukisema watoto leo wamtolee, wao watasema siku wengi bwana, hii haitoshi, watakusahau. Wakishakuzika habari imeisha, kila mtu angalia ajifaidishe nini kwenye mali yako. Ndugu yangu Muislamu, sadaka ina athari kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo kwamba itakuendea. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amalu, mwanadamu anapokufa amali zake hukatika, illa min thalathin, ila mambo matatu: sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Jiulize ndugu yangu Muislamu, una sadaka gani ushaifanya yaendelea, ili ukifa ile sadaka athari yake iendelee? Kama huna, Allah amekupa uwezo, jaribu anzisha mradi wa sadaka jaria ili ukifa thawabu zikuendee. Au ilmin yuntafau bihi, au mwanachuoni mwenye elimu waliofaidika watu na elimu yake. Kama una elimu usiiweke, itoe kwa watu wafaidike. Au waladin salihin yad'u lahu, au kijana mwema mwenye kuombea dua. Uko wapi kijana mwema? Mtoto mwema uko wapi? Kampata wapi? Mtoto aliolelewa katika dini, aliolelewa kwa swala, alofundishwa dini yake. Leo elimu ya dini haina thamani. Nenda uangalie madrasa yetu ya karibu Munawwar, class 8 watoto wasomi, second ndio kabisa. Tunawacha kufundisha watoto dini yetu kwa ajili ya dunia. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala amjalie tanapa kabla pumzi zetu hazijafungwa, tutake kufanya, lakini tuwe hatuna nafasi ya kufanya. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mnachokifanya chochote mnachotanguliza katika nafsi zenu cha kheri mtakipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, katika mambo ambayo ni ya sadaka ya kheri ni kusaidia wanaosoma elimu ya dini. Ni mfano mzuri, juzi tuliona alikufa ndugu yetu Anwar Tanzania kule, Anwar Khatib, na alikufa akiwa daia. Ni mfano nataka kutoa, alivyoelezea historia yake, alikuja kusoma hapa Maahad Kisauni, akashindwa na gharama fulani, ikabidi na mwenzake warudi Tanzania, wameshindwa kusoma. Walifika mpakani, wakaomba lifti kwa Muislamu, kwenda wapi? Akasema tarudi Tanga. Mbona safari hii? Akasema ndio, sisi tulikwenda Mombasa kusoma, gharama zikatushinda, tunarudi. Yule bwana akawaambia, je, nikiwapa gharama mtarudi kusoma? Akamwambia ndio. Yule bwana bila kufikiria, bila kujali wala kusema tutashauriana, alivuta dala 200 akampatia kila mmoja dala 100, akawaambia na namba yangu hii, mkiwa na matatizo nipigieni. Ikawa ni sababu ya Anwar Khatib kusoma Maahad Kisauni na akaenda Madina na akafa katika dawa. Thawabu ngapi atazipata yule mtu ambaye alimsaidia dala 100? Kwa hivyo leo ni wanafunzi wangapi wa dini hawawezi kusoma? Wenye senti zao watasoma skuli au mainjinia, madaktari, lakini kuna vijana hawana fees. Mtu anafukuzwa madrasa hana fees, na fees ya madrasa ni ndogo sana. Fees ya madrasa hesabu yake ni ndogo. Katika hamla ya kusaidia wanafunzi, nilimwambia bwana mmoja, kuna wanafunzi watakusaidia fees. Alikuwa ametoa ofa kwa mtu amsomeshe mtoto alipata A. Nilitoa khutba kama hii msikiti fulani, bwana mmoja akaniambia, huyu bwana ni rafiki yangu amenipa ofa nimpeleke mtoto ambaye amepata A amsomeshe daktari, lakini kwa khutba niliyoisikia fadhila za elimu ya dini, mimi namwambia walipia watoto madrasa. Akampigia simu akasijui, akaweza kuwalipia markazi tauhid mwaka mzima watoto 150,000 mara moja mbili, ambao hiyo haingetosha hata admission ya udaktari, akalipa mara moja. Kwa sababu zake wale wakisoma wakimaliza wakaja kuswalisha wakaja kwenye khutba na kutoa dawa, anapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika moja ambalo tusijidishe sana kusaidia wanaosoma elimu ya dini, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mwenye kusoma elimu ana daraja kubwa, mwenye kukaa amefuata njia kutafuta elimu, Allah anamsahilishia njia kwenda peponi. Wa innal malaika, na malaika latadau ajnihataha, wanaweka mbawa zao juu ya yule anaofunika mwenye kutafuta elimu, litalibil ilmi idha bima yasa. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio mambo haya yote yetu ya dunia tutayawacha. Ndugu yangu Muislamu, mke utamwacha na akimaliza eda atapata fahari mwingine kama wewe. Kitanda itakuwa kile kile chako, gari ile ile yako naye atapanda. Hapo ndio kweli.
Wewe ukishafungwa baada ya siku 40 wako kabisa zako, gari yako ile mtu mwingine ataipanda pia, si mwache lako, lakini itatufaa ni hizi amali za kheri. Angalia hapa msikitini umechangia nini wewe? Katika harakati za dawa umechangia nini? Na ulipo msikiti mwingine, si lazima Musa, wewe ulipo pale ambao unashiriki unafanya ibada, mchango gani umetoa kwa ajili ya Allah itakufaa kesho? Hizi ambao kwamba za hapa zitaondoka, taisha, utaenda wewe na sanda peke yake, mwingine atabakia nyuma. Yamutu almar'u wal atharu tahya wal atharu tahya wa yabqa dhikruhu tulu zamani. Wanadamu atakufa, athari itabakia na utajo wake utatajwa muda mrefu. Kun fi nnasi mithlu lghaithi naf'an, kwa watu kuwa mfano wa mvua. Wewe kwa watu kuwa mfano kama mfano wa mvua kwa manufaa. Wa kun fi nnasi mithlu lmiski fawhan fil makani, na uwe katika sehemu uliyoko kama mtu ukikaa wewe watu wavuta harufu nzuri, yani mazuri wapate. Hiyo ndio athari ambao ukiondoka itapatikana, itabakia, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio itakufaa. Cha duniani hakitotufaa, kile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio kitatufaa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu nasrul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi alladhi yudha'ifu alhasanat wa ya'fu 'anil sayyi'at wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an khulafai al-arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri as-sahaba wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din. Amma ba'd, ayuha an-nas, usikum wa nafsi bi taqwallah, ittaqullaha wa kunu ma'a as-sadiqin. Ndugu zangu Waislamu, lazima katika khutba zetu na vikao vyetu itakuwa ni makosa kama tutaji ndugu zetu wa Gaza, kwa sababu ni ndugu zetu Waislamu. Madhambi yao makubwa ni Uislamu. Wanauliwa kila siku mbele ya macho ya ulimwengu ambao wanadai haki za binadamu, na hao ambao wanadai haki za binadamu wanawasaidia Waisraeli kwa silaha. Juzi katika wiki moja haijaisha, wamepigwa ndugu zetu Gaza wakiwa ndani ya swala, ndani ya swala. Angalieni habari, tusiwasahau kwa sababu sisi tuko na amani. Wameingia kuswali, hawana msikiti. Kuna sehemu madrasa ambao hupokea wakimbizi, kuna madaris kule, ikitokezea vita huwa ni paka wakimbizi. Kuna pahala mswala, waliingia kwenye swala wakipiga takbir, bomu likarushwa, hata miili haikupatikana sawa sawa, ilikuwa ni nyama kama za kima. Kwa ndugu zangu Waislamu, yafaa kila saa tuwakumbuke kwa dua na tujue kwamba anayepigwa pale ni Muislamu na hana dhambi nyingine ila kusema Rabbi Allah. Na maadui wote wanaangalia bila kutaja wafanya chochote, bali wanawasaidia wale wauaji. Lakini kitu muhimu nawaambia Waislamu ni kwamba yote yanaendelea Gaza, watu wa Gaza mujahidun watashinda siku moja. Haianzi sasa, haianzi sasa. Taarifa Mtume SAW sallam alizingirwa Madina na watu kidogo na makabila yote ya Waarabu, lakini akasema nitafuta, nimeonyesha na futahi Sham na Uislamu ukashinda. Hata wakaua, wameua watu 50,000 pale, wanasema ni 40,000, lakini watu ni wengi wanakufa, idadi itafika 50,000, na wengi watu wadogo na wanawake, lakini damu ile itapanda mbegu ya jihad na watatoka mwisho wa mambo waue na kuua, mwisho watatoka ndugu zetu muntasirin, wakiinua bendera la ilaha illallah na wakifutahi Quds kama ilivyofutahiwa nyuma. Kwa hiyo tusiwasahau ndugu zetu kwa dua, na inshallah tukipata nafasi mara nyingine takujaeleza kwa undani yale ambayo kwamba yanaendelea Gaza na wajibu wetu nini.
Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina wa ajid bil haqqi a'immat al-muslimin wa waffiqhum lima tuhibbu wa tarda. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma ansur man nasara dina Muhammad واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر اخواننا المسلمين في غزة. اللهم انصر اخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصر المجاهدين في غزة. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم دمر اليهود تدميرا. اللهم دمر اليهود تدميرا. اللهم مزق جمعهم. اللهم شتت شملهم. يا عزيز يا جبار، يا عزيز يا جبار. اللهم انهم لا يعجزونك. اللهم انهم لا يعجزونك. اللهم ان ارونا قوتهم علينا فارنا قوتك عليهم يا عزيز يا جبار، يا عزيز يا جبار، برحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله، ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله على آلائه واشكروا على نعمه ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.